Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, madiwani kwa Tanzania Bara ni kubwa, nyeti na muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Hivyo mnategemewa kuzingatia utendaji wenu, muwajibike ipasavyo katika kipindi chote cha utumishi wenu kwa tume hadi hapo tutakapokamilisha jukumu hili la uchaguzi mkuu. Mafunzo kwa watendaji wa uchaguzi. Ndugu washiriki wa mafunzo, leo tupo hapa kwa ajili ya mafunzo ya watendaji katika ngazi ya kata, ikiwa ni maandalizi ya kuwawezesha kutekeleza ipasavyo kazi na majukumu na jukumu lililo mbele yenu. Mafunzo haya yanajumuisha washiriki 42 kutoka kata 21 za halmashauri ya wilaya ya Musoma ambazo ni wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Nimearifiwa kwamba jumla ya mada 11 zitawasilishwa ambapo pamoja na mambo mengine mtapata fursa ya kubadilishana uzoefu na kujadiliana namna ya kufikisha uchaguzi katika maeneo yetu na kujadiliana namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza katika hatua za uchaguzi. Kwa wale mnaosimamia uchaguzi kwa mara ya kwanza, ni mategemeo yangu kuwa mtajifunza kwa haraka na mtapata uzoefu kupitia majadiliano ya pamoja, na kwa upande wa wale wazoefu mtatumia fursa hii kujiongezea maarifa mapya na kubadilishana uzoefu na washiriki wengine. Mambo muhimu ya kuzingatia kuwa uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali za kikatiba, kisheria ambazo hupaswa kufuatwa na kuzingatiwa. Hatua na taratibu hizo ndizo msingi wa uchaguzi kuwa mzuri na wenye ufanisi na hivyo kupunguza kama sio kuondoa kabisa malalamiko au vurugu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi. Nachukua nafasi hii kuwaasa kuwa pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, msiache kusoma katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo na fuateni na tekelezeni maelekezo mbalimbali yatakayokuwa yanatolewa na tume. Ndugu washiriki wa mafunzo, kabla sijamaliza hotuba yangu, napenda kusisitiza yafuatayo. La kwanza, someni kwa umakini katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume ili na ulizeni ili mpate kufafanuliwa kwenye maeneo ambayo kwa namna moja au nyingine pengine yatakuwa na changamoto za kufahamu ili kuwarahisishia katika utekelezaji wenu wa kazi za uchaguzi. Mbili, vishirikisheni vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote za kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya tume. Tatu, jitahidini na mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi. Hakikisheni mnazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume. Nne, washirikisheni wadau wa uchaguzi hususan katika maeneo ambayo kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni na miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume ambapo wanastahili kushirikishwa. Tano, fanyeni utambuzi wa vituo vya kupigia kura mapema ili kubaini mahitaji maalum ya vituo husika na kuhakikisha kunakuwa na mpangilio mzuri ambao utaruhusu uchaguzi kufanyika kwa utulivu na amani. Hakikisheni vifaa vya uchaguzi mnavyopokea kutoka tume mnavihakiki, mnavikagua na kuhakikisha vinasambazwa kwenye vituo vyote na kila mkuu wa kituo anapata vifaa vyote vya uchaguzi vinavyohitajika mapema. Saba, wakati wa kuapisha mawakala, toeni taarifa mapema kwa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo ya tume. Nane, kuhakikisha siku ya uchaguzi mnaweka utaratibu utakaowezesha kila kituo cha kupigia kura kufunguliwa saa 1 kamili asubuhi. Na 19 ni kufanya mawasiliano na msimamizi wa uchaguzi Au afisa uchaguzi pale ambapo ushauri utahitajika kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Hitimisho. Ndugu washiriki wa mafunzo, kuna jambo nataka niwakumbushe kabla sijamaliza hotuba yangu. Kifungu cha 20 cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024 kinasema ifuatavyo, na nukuu: kwa madhumuni ya sheria hii, mtumishi aliyeajiriwa, aliyeteuliwa au aliyeazimwa na tume kwa kipindi chote atakachokuwa anatekeleza majukumu ya tume atachukuliwa kuwa ni mtumishi wa tume na atatakiwa kuzingatia katiba, sheria hii, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani na sheria nyingine yoyote inayohusu utekelezaji wa majukumu ya tume. Mwisho wa kunukuu. Nimenukuu kifungu hicho kwa msingi wa kuonesha mambo manne yafuatayo. Mosi, kwamba tangu siku ya uteuzi wenu ninyi ni watumishi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi katika utekelezaji wa majukumu yenu ya uchaguzi. Na pili, kwamba utendaji na uwajibikaji wenu kwa kipindi chote cha utumishi wenu kwa tume, mtawajibika kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na sio kwa mamlaka nyingine, isipokuwa kama jambo hilo litahitajika kwa mujibu wa sheria nyingine ya nchi. Na tatu, kwamba taarifa zozote za uchaguzi zinapaswa kutolewa kwa tume kupitia kwa msimamizi wa uchaguzi na sio vinginevyo. Aidha, iwapo itakuwa vinginevyo, muwe na kibali kutoka kwa mkurugenzi wa uchaguzi au msimamizi wa uchaguzi. Na nne, kwamba simamieni viapo vyenu kwa kutunza siri na kujitoa au kutokuwa wanachama wa chama cha siasa katika kipindi chote cha uchaguzi. Hivyo, katika utekelezaji wenu wa majukumu, zingatieni matakwa na masharti ya kifungu hiki ili kuepuka kuonekana mnawajibika kwenye mamlaka nyingine tofauti na tume katika kipindi hiki. Ndugu washiriki wa mafunzo, kwa kumalizia, ni wasii mzingatie mafunzo mtakayopewa na mtoe uzoefu wa usimamizi wenu wa siku za nyuma ili iwe ni somo kwetu sote katika utekelezaji wa jukumu lililopo mbele yetu. Baada ya maelezo haya, ninawatakia mafunzo mema kusimamia na kuratibu shughuli za uchaguzi mkuu kwa mwaka 2025. Sasa napenda kutamka kwamba mafunzo haya ya siku 3 ya watendaji wa uchaguzi yanayofanyika hapa katika ukumbi wa Charles Magoma yamefunguliwa rasmi. Kura yako haki yako, jitokeze upige kura. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Funzo ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, tuna wasimamizi kwa ujumla wao wako 42, kwa maana wawili wawili kwa kata, kwa kata 21 wanakuwa 42. Mafunzo haya yamebeba vitu vingi. Washiriki watajifunza majukumu mbalimbali wanatakiwa kuyafanya, lakini lililo kubwa zaidi ni zile hatua za uteuzi wa fomu za wagombea, lakini mchakato mzima wa kuendesha kampeni za uchaguzi, na mwisho kabisa sehemu kuu ya tatu itakuwa inahusu siku ya uchaguzi wenyewe, wanatakiwa kufanya nini, majukumu mbalimbali ambayo yanatakiwa kufanyika kwa siku hiyo. Kwa hiyo tuko hapa, mafunzo haya yanaanza leo tarehe 4 mpaka tarehe 3. Tunaamini kufikia tarehe hiyo 3 watakuwa wameiva vizuri kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wagombea pamoja na wapiga kura kutusaidia katika zoezi zima la uchaguzi ili kuwa na uchaguzi ulio huru na wa haki. Katika mafunzo haya tunategemea zaidi wasimamizi wetu wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata waweze kuwasaidia wagombea watakaojitokeza kuchukua fomu zao, kuwasaidia kutoa taarifa sahihi, kwa maana kwamba katika ile fomu ya uteuzi imegawanyika katika sehemu kuu 6. So tunategemea katika kila sehemu wawasaidie kupata taarifa sahihi, kwa maana kwamba wazijaze kwa usahihi vizuri zaidi ili kuondoa changamoto ndogo ndogo ambazo zinaweza kujitokeza katika pingamizi ama baada ya uteuzi, kutokuwa na mapingamizi mengi. So tunaamini wakifanya kazi yao vizuri itatusaidia vile vile Kupunguza mapingamizi ambayo yanaweza kujitokeza. Elekeza pia wasimamizi wasaidizi wetu kuwasaidia wagombea wa vyama vyote vitakavyojitokeza kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali hasa udiwani kwa levo yao, wawasaidie, wawapokee, lakini pia wawaeleze kwa uwazi kabisa kwamba mgombea yeyote bila kujali chama chake, ili mradi anashiriki uchaguzi, anaweza kupeleka fomu yake baada ya kuijaza siku 3 kabla ya siku ya uteuzi, ili aweze kukaguliwa fomu yake, waone kama imejazwa vizuri ama ina makosa, wasaidie kurekebisha makosa yanayoweza kujitokeza ili asiweze kuteuliwa. Lengo letu ni kwamba tuweze kufanya uchaguzi ambao ni huru na wa haki. So tunatarajia kwamba yale makosa madogo madogo ambayo yalijitokeza katika chaguzi zilizopita zisionekane ama zisijitokeze katika kipindi hiki tena. Watu wetu wakafanye kazi zao vizuri kwa kuwaelekeza na kuwasaidia. So wanaruhusiwa kuleta kukaguliwa, lakini baada ya kukaguliwa hawataiacha fomu, watarudi nayo mpaka pale tarehe ya mwisho ya uteuzi itakapofika tarehe 27 kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi ambao imeshaandaliwa na tume. So wataileta kwa siku hiyo baada ya kukaguliwa. Lakini kwa wale ambao wataona wako vizuri na wahitaji kwenda kupeleka fomu zao kukaguliwa, pia ni ruksa, sio lazima, lakini kwa yule atakayependa anaruhusiwa kufanya hivyo.
Tumepata mafunzo haya, tumejifunza kwa ukubwa, kwa undani, lakini zaidi kubwa sana ili kuhakikisha kuwa na uchaguzi bora wenye amani na utulivu, lakini wa kuzingatia haki, tunapaswa kusimamia kanuni, sheria na maelekezo ambayo yanapatikana kulingana na mwongozo na kanuni za uchaguzi. Kwa hiyo sisi kama wasimamizi tunaongozwa na kanuni za uchaguzi, lakini pia sheria za uchaguzi kusimamia vipengele vyote kuhakikisha tunavizingatia katika uchaguzi wetu wa rais, wabunge, madiwani, ili kuhakikisha tunapata viongozi lakini tunafata kanuni.
Kitu kikubwa ambacho naweza kukisema katika uteuzi wa fomu za wagombea ni kuwaelekeza hasa kabla ya kujaza fomu, tuwape maelekezo mazuri wagombea ambao ni rafiki na kuwasaidia pale ambapo wataenda tofauti au watakosea, tuwasaidie ili makosa yasiweze kujitokeza. Lengo ni kufanikiwa kwa shughuli nzima ya uchaguzi ili waweze kwenda katika hatua ya upigaji kura na wapigiwe kura kwa usahihi. Na kitu cha pili ni kama yatatokea matatizo mbalimbali, kwa mfano kuna malalamiko yote au pingamizi zinaweza zikatokea za uteuzi wa wagombea, tumeelekezwa vizuri namna ya kushughulika na pingamizi zile, lakini pia kwa hatua zaidi kuna rufaa ambazo mgombea anaweza akaomba rufaa kwa ajili ya kukataa pingamizi lile, basi tunashughulika nayo na kuwasilisha sehemu husika kwa msimamizi wa uchaguzi kwa ajili ya kushughulika na rufaa zao vizuri. Lengo hasa ni kuweza kuboresha taarifa hizi na kuweza kuboresha shughuli.